Tumefurahi sana kwa uwepo wenu, kwa kuja kutusupport hapa, kwa sababu leo tumefungua duka letu inaitwa Shop with Paula ambalo liko Sinza,
Mori.
Zamori.
Sinza Mori, karibia na inaitwa Small
Small Planet.
Small Planet.
Planet. Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunapatikana hapa, kwa sababu mwanzoni duka letu lilikuwa liko kule karibia na Mlimani City, tukalifunga. Ilichukua muda mrefu kufanya marekebisho hapa mpaka tumefikia hapa leo tulipofikia. Sisi kama familia tunafurahi sana na tuna watu nyuma yetu ambao wametusupport mpaka tumefikia hapa, so tunashukuru sana.
Karibuni.
Karibuni wateja wetu, najua walikuwa wako, tulikuwa tuna wateja wengi kwa kipindi kile, lakini wakawa kwa hiyo tunawaomba wateja wetu warudi, watusupport. Tumerudi tena kwa nguvu mpya. Yeah, tumewaletea vitu vizuri zaidi. Yes. Paula, ongea kitu chochote.
Paula, ongea na kidogo.
Ongea kidogo.
Paula.
Eh?
Tangaza mnitangaze.
Nini?
Nakopa.
Nawakaribisha sana wateja wangu wote waje hapa Sinza Mori karibia na Small Planet kwenye duka letu jipya. Wanisupport kama walivyokuwa wananisupport mwanzo. Sasa hivi nimewaletea vitu vizuri. Wanaume nao wanaweza kupata vitu vyao. Karibuni.
Okay, sawa. Kitu gani cha special ambacho pia leo kwenye shop Paula tofauti na lile duka la mara kwanza ambalo tulikuwa tunaliona pale Mwenge, I think, yeah.
Duka la Mwenge lile lilikuwa kwanza dogo, halina space. Ili tumeongeza ukubwa kidogo. Duka la Mwenge lilikuwa halina vitu vingi, hapa kuna vitu vingi, wanaume wana vitu vyao vingi vizuri.
Vizuri.
Yaani tuna vitu vingi original vizuri sana. Yaani na tofauti kwa na mwanzo. Yaani tumejifunza vitu vingi. Kwa sababu mwanzo unajua ukianza biashara, unajua wateja wanataka nini, wanapenda nini. Kwa hiyo tumejifunza na tumeweza kuwaletea kile ambacho watu wanataka.
Okay, sawa.
Okay, Paula, sorry mara moja. Kajala amesema kwamba kuna watu ambao pia umewasupport, si ndio? Labda pengine ungewataja baadhi ya watu ambao pia umewasupport kwa namna moja ama nyingine.
Tunao watu wengi ukiacha na familia yetu ambao wazazi wangu, bibi yake na babu yake Paula, na
Kaka wa familia.
inabidi watusamee jamani, umeme TANESCO inatuua sana.
Umeme, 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 umeme.
Kuna Lamata my best friend, kuna Omari ambaye mimi ni mkwe wangu, ni mkwe wangu kabisa, mkwe wangu.
Limeisha hilo.
Alafu familia, mnaziona familia.
Of course.
Ehe, anko kama anko hapa.
Japo bipolar mvumilivu.
Kwa tuna watu wengi sana ambao wanatusupport. Okay. Kwa familia lakini.
Okay, sawa.
Yeah.
Sawa. Tuambie kidogo, duka la mwanzoni lilikuwa na jina tofauti. Na sasa hivi ni jina lingine. Alafu pia nataka tufahamu sababu ya kubadilisha jina, lakini tumeona ni kwamba Paula Kajala ni coordination ya mama na mtoto, ni biashara ya pamoja, au kaamua kutumia jina lake tu, jina la Paula Kajala hivyo hivyo kuna nalo mjini?
Mimi na Paula ni familia.
Kitu kimoja.
Tunafanya, yani sisi tunafanya vitu kwa pamoja.
Kwa duka la pamoja.
Yes. Hapa kuna brand yangu ambayo itakuja pia ya nguo za mazoezi ambazo zina jina ambalo tumeweka mimi na Paula. Kwa hiyo soon tutaizindua pia. So ni biashara ya pamoja. Okay. Yani kwa sababu ukinikata mimi ni Paula, ukimkata Paula ni mimi. Yes.
Sawa, mwanzo tumeona Malokole alizungumza maneno fulani hapa, akasema kwamba ni ushirikiano, Marioo ametia hela, Marioo hivi na hivi. That's true kwamba ukiachilia mbali ushirikiano tu kama mpenzi wa mtoto wako, kuna namna yote financially Marioo amechangia?
Hiyo jibu.
Yes.
Yeah, okay. Sawa, nimeona Kajala pia amesema kwamba Marioo ni mkwe wangu. Ukarudia tena ni mkwe wangu. Yaani it means kwamba amekuwa verified nyumbani.
Kwa msisitizo.
Yes.
Kuna process zozote za kitamaduni ambake za kidini bado hatujaona, za kitamaduni ambazo zimefanyika za utambulisho wa Marioo rasmi kwamba ni mchumba wa mtoto wako?
Yes, zimefanyika na zitaonekana.
Okay.
Yes.
Sawa. Ni kitu pengine Kajala, Paula amekuwa katika mazingira wewe ukiwa kwenye spotlight. Nataka nifahamu tu kitu gani ambacho umekuwa assured sana na Marioo kumkabidhi mtoto wako?
He's a good guy. Ni mstaarabu, mpole, ana heshima. Mimi mtu ukiwa na heshima, mimi sina tatizo na wewe. Marioo ni ana heshima 100%.
Okay.
Yaani hayo mapungufu yake mengine mimi I don't wanna know. Lakini kwangu mimi is perfect 100%.
Okay.
Na nampenda sana sana sana.
Yaani hata mtu mwingine aongee kitu kingine, mimi
Hata Juma uongee nini?
Mimi nimefanya
Hata uongee nini?
Okay, sorry, Kajala, samani pia vitu vimekuwepo kwenye mitandao tunaviona, hata kwenye pages za umbea kina Juma Lokole wanapost, wanaandika.
Yaani
mpaka mnitaje.
Leo kuna vitu vimeenda viral sana kwenye mitandao baada ya Omari kumposti Paula na kumpongeza, na alimpongeza ikawa kwenye dilema, watu hawajui kitu gani ambacho pia anampongeza. Tulikuwa tunahisi kwamba labda ni duka, lakini watu wako wanadai kwamba Paula ni mjamzito. Yaani stories zimekuwa ni nyingi, kwa sababu wewe mama uko hapa muhusika, lakini pia Paula yuko hapa. Mimi nadhani hili tutaliweka clear, ina ukweli kiasi gani?
Omari aliposti kama kumpongeza Paula kwa ajili ya kufungua duka, lakini kwa sababu tayari binadamu walikuwa tayari wana hizo vitu, Paula na ujauzito, Paula na ujauzito, kwa hiyo wamejijibia wenyewe. Na sisi inabidi tuangalie tu kwa sababu wao ndo wanaongea. Lakini sisi tunachojua Omari alikuwa anaongelea kuhusu duka.
Lakini hizi rumors zinazozungumza ni kweli Paula ni mjamzito?
Nyinyi mnavyomuona ni mjamzito huyu?
Paula, unasemaje?
Pua kama imevimba.
Okay, sawa, hapo kwa Kajala,
Hapa hawajalijibu.
Kwa gani?
hapo kuhusiana na ujauzito. Sawa. Mtoto wako kwa umri bado, na tunaamini sana tunauza biashara zetu kupitia mitandao. Huyu ni public figure, si ndio? Kwa namna yote ile, una wish katika age ya mtoto wako sasa hivi abebe ujauzito. Ukiangalia kwenye ujauzito kuna miaka kadhaa ambayo mtu lazima uipoteze, miaka miwili mitatu fulani. Kwa future ya Paula kwenye ulimwengu wa entertainment, unatamani mtoto wako aingie kwenye majukumu ya kifamilia sasa hivi?
Kashakuwa
Paula, I think vijijini watu wanazaa hata na miaka 15, 14.
Tuko mjini sasa hivi.
Nisikilize, wanazaa hivyo. Kwa hiyo tusitake kujaji kwa sababu tuko mjini au kwa sababu Paula anaonekana kwenye mitandao mkamjaji. Mngeenda kuwajaji na watu vijijini ambao wanazaa na miaka 14, 15. Do you get my point? Sasa yeye mwenyewe akiona ni muda wake anataka kuzaa, utamwambia nenda katoe? Niende nikafungwa na serikali kwamba nimemtoa mtu mimba? Hiyo kesi sitaki, nina dhambi zangu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye anahisi huu ni muda wake anataka kuzaa, mwacheni azae.
Kwa hiyo Paula, hebu tuthibitishie, ni kweli wewe mjamzito?
Hapana.
kanenepa.
Nimenenepa tu, maisha mazuri.
Kwa hiyo sio kweli, si ndio?
Are you guys
Na nikiwa nayo mtaona kwa sababu mimba haijifichi.
unaishi pamoja na Marioo?
Lakini wewe uko tayari, lakini sasa
Hapana, kwa nini aishi na Marioo?
Eh?
Nimeuliza.
uko tayari.
Niache.
Yaani aishi, no, aishi na
Kwa sababu tayari umesha clarify kwamba Marioo ni mkweo.
Aishi na Marioo.
Marioo.
Tayari amesha clarify.
Okay, dada yangu Kajala, nina swali moja nahisi liko tofauti na masuala ya mimba kidogo.
Anaishi nyumbani.
Tunavyojua wewe ni mwigizaji, wewe ni msanii. Identity ya Paula hatuijui sana, ila tumeona anafanya reality show, huenda labda yeye malengo yake ni kuwa mfanyabiashara. Ukiwa kama mama, hiyo reaction inaweza ikaisha. Lakini je, Paula atasimama wapi? Ataingia kwenye uigizaji? Paula atakuwa msanii kwa sababu kuna mwanaume wake naye msanii. Paula malengo yake ni yapi? Na labda Paula, wewe unataka ufanye nini? Msanii, uigizaji?
Paula anapenda kufanya biashara. Anapenda sana kufanya biashara na ana malengo yake, anataka kufika yani malengo yake makubwa sana kwenye biashara. Kwa sababu ndio kitu ambacho muda wote anakiongelea. Yaani Paula hata ikiwa ni uweze amini, alipofunga lile duka lake la kwanza, hela yake ambayo ile alipata hakuwahi kuitumia. Yaani hata mimi nilikuwa nikiwa na shida mimi namdanganya, naomba nikopeshe, yani ni hela yake imekaa, nasema naomba mpaka nifungue duka langu. Kwa hiyo ni mtu ambaye unajua ana malengo yake mwenyewe anayataka.
Okay. Wewe umepitia mengi sana.
Yes.
Umri wa Paula ni bado mdogo.
Yeah.
Yaani ile mikiki mikiki ya mitandaoni I think bado hajakomaa sana. Ukiwa kama mama vitu vinaongelewa vingi sana mitandaoni. Tumeona leo wakati na post mambo ya mimba, wengine wanasema Rayvanny is typing na nini. Yaani anahusishwa na vitu vingi sana. Wewe ni mama, siulizi Paula. Nataka kujua kwa upande wako wewe. Una handle vipi ukiwa kama mama mtoto wako anavyoatakiwa mitandaoni?
Kuna muda vitu vinaumiza, lakini utafanya nini? Kwa sababu mtu anayetype hata umjui, hata umuoni, hata hujui anatype akiwa wapi. Hata yeye mwenyewe kuna muda nilikuwa najuaga labda yuko strong, lakini she's not strong kabisa. Yaani hivyo vitu vya mtandaoni haviwezi. Kwa mimi kama mama, kazi yangu ni kumprotect na kumwambia hivi vitu tayari ushaingia kwenye hii kitu, inabidi u calm down. Hivyo vitu vinapita.
Okay, sawa.
Yeah.
Paula, una malengo ya kuishi na Marioo kuwa mume wako na vitu kama hivyo?
Ndio.
Ni mipango gani ambayo umeweka na Marioo?
Pengine ndoa labda pengine
Inshallah.
imeshaanza kuprocess, sio?
Sasa hiyo mtaona. Mtaona.
Mkikaa na Marioo mnazungumza nini?
Sio mambo yako hayo.
Tunazungumzia vitu vingi, future yetu, vitu vingi. Yeah.
Sawa, sorry, nakurudisha kwenye duka lako la zamani. Paula, watu zilizungumzwa kwamba lile duka la mara ya kwanza ulilifunga ilitokana na baadhi ya wateja wako na wengine watu maarufu sana
Ah.
ukafilisika sio na nini. Hivi hizi stories za kweli?
Hapana. No, sio za kweli.
Eh.
Pale nilipoona kwanza ni padogo, yani sikupapenda. Niona yani it's just not for me.
Uchochoro.
Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 3 nilikuwa nahangaikia hapa. Maana hapa palikuwa sehemu open, kwa hiyo ikabidi waanze kujenga kila kitu yani. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 3 ndo tumekuja kufungua sasa hivi mwezi wa 10. Yeah.
Kwa hizi rumors za watu wanasema kwamba kuna wateja walikuwa wanakukopa sana ni za uongo.
Hapana, sio kweli.
Umeweka mazingira gani kwa ajili ya ku maintain biashara yako? Najua kuna watu wako wa karibu, ndugu zako.
Siwezi kukopesha. Yani wewe unakuja hapo kuchukua nguo unatoa hela kesh. Hata uwe ni nani. Ehe.
Juma, umesikia? Sio unakuja hapo unaanza kukopa kopa.
Yani hata awe yani mtu yoyote.
Paula, mimi naonaga Juma ni mmoja wa watu ambao waga wanakuongelea negative sana mitandao.
Negative.
Yes, Tulie basi.
Negative au positive?
Wewe leo umeposti nini Juma?
Sasa unanifuatisha mimi.
Kwamba achague mtu wa? Sasa nataka kujua. Wewe unaishi vipi na Juma? Na waga unaona kiongelea. Nimeona leo umemjibu pale. Unataka nielezee na wanaume wako wachezaji na vitu kama
Niongelee na hivi
Yani
hivyo.
ninakupepea.
kuhusu hilo swala.
Juma, hebu sogea pale.
Mimi ndo najua nini?
Sogea.
Wewe mtu wa mtu sio kumbatia kumbatia.
Nizungumzie. Sasa mimi si msemaji wa familia.
Sawa Juma, kwa nini uliposti uliandika awe anachagua mtu wa kuzaa naye?
Unajua katika dunia Marioo mimi mshikaji wangu sana. Alafu bila mimi
Sio kweli.
Marioo asinge
Sio kweli.
unakataa?
Ndio.
Unakataa?
Nakataa.
Wewe si ulikuwa unamkataa Marioo wewe?
Hapana, hapana, sio wewe.
Ulikuwa mtaki wewe?
Tupeni siri zote sasa.
Mimi simtaki Juma jamani, utakubali.
Sio kweli.
Ilikuwaje Juma?
Mtoto mbaya huyu jamani.
Sio kweli Juma.
Juma ilikuwaje?
Haya, umekutana wapi na Marioo?
Mimi nilipokutana naye?
Kwani unipe nyama zangu nataka sawabu muoane?
Sasa mimi nilipokutana naye wewe huwezi kujua.
Muongo.
Ha?
Muongo.
Juma wamekutana wapi?
Juma.
Eh?
Wamekutana wapi?
Mimi ndo Marioo saa 10 anakuja nyumbani kwangu.
Hapana wewe bwana.
Juma mimi jamani, Juma namtaka huyu mtoto mimi, naacha usingizi wangu, namfuata huyu mpaka Kimara kwa bibi yake, namwambia jamani, haya wewe utakubali. Picha ya kwanza kama mliona hadi leo ipo, nitawapa waandishi wa habari. Marioo kamkumbatia huyu, huyu yuko kanadeka kama katoto hivi. Eh? Mtoto mbaya huyu, mahakamani anakufunga huyu. Hey, mimi ndio sikonganishi na hapa naikubalia mpaka waoane napata swabu. Uongo Paula Kajala? Yes.
Kajala, naomba Kajala
Sawa. Duka la kwanza lilienda viral kutokana na wewe kutaja thamani ya mzigo ambao umeuweka au gharama yake, ulisema ni zaidi ya milioni 500.
Kwa reality show amerudi.
Hapa vipi?
Hapa sasa siwezi kusema.
Kwa reality show amerudi.
Hapa siwezi kusema shilingi ngapi, lakini pesa nyingi.
Ni zaidi ya ile ambayo ya mwanzo.
Sijui sasa. Lakini ni pesa nyingi ila siwezi kusema.
Paula, wakati unaingia hapa kwenye duka lako tulitegemea ungeingia na Omari. Yuko wapi?
Yupo njiani anakuja.
Imeisha.
Ah, okay. Sawa, mimi nadhani hili swali kama Kajala angekuwepo ingekuwa ni vizuri zaidi.
Tena.
Mahusiano yako wewe na Omari, hatujawahi kuona hata siku moja babako labda akibless, akiyabariki, hata siku moja hajawahi kuyazungumzia. Nadhani Kajala kwa sababu yuko hapa na yeye sio mbaya. Kajala, naomba usogee basi kwenye kamera kidogo uzungumze. Hili nadhani majani hajawahi kulizungumzia.
Makeup
Dakika moja tu.
utatoka vibaya.
Dakika moja tu. Ah, no, tutamwedit usijali. Eti nani labda Paula, hebu izungumzie hili. Mzee alisha kuyazungumzia, anajua mahusiano yako wewe na Marioo.
Mimi sitaki kuongea kuhusu hayo mambo.
Kwa hiyo hajawahi kuulizia hata siku moja.
Tuachane na hivyo vitu. Tuongelee yani watu ambao tuko hapa yani basi.
Ah, watu wazima tumeshaelewa.
Ni vizuri kama umeelewa.